Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kati ya watu na nani? Na Mungu. Lakini hawa ndio waliopita pembeni.
Na swali hapo mwalimu. Nataka niulize hapa kwa huu mfano huu. Naona kwani kwa huu mfano ingekuwa mimi ningeulizwa, ningesema hata jirani mwingine mzuri ni kuhani. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho kuhani walikuwa waruhusiwi kusogelea mzoga. Walikuwa waruhusiwi kugusa mzoga. Sasa kuhani kama aliona ule ni mzoga alipita kando, yawezekana aliona yeye hawezi kugusa mzoga. Kwa nini alaumiwe hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Swali lake lina mantiki. Kuhani hakuruhusiwa kugusa mzoga kulingana na taratibu za Wayahudi, lakini ule haukuwa mzoga. Alipigwa akaachwa karibu kufanya nini?
Kufa.
Yeye hakuwa mzoga. Kama ungekuwa mzoga asingelaumiwa. Na Yesu alimlaumu kwa sababu alimwacha, yani yuko mautiuti. Kuhani hajaambiwa asimsaidie mtu aliye mautiuti.
Alijeruhiwa ndio lugha sahihi.
Alijeruhiwa, wakamvua nguo, wakamwacha uchi. Lakini kuhani akaja akafanya nini? Wewe unadhani hakumwangalia? Alimwangalia. Inaita na nini inatenda buku. Inatenda. Abo huko. Nataka na naita vipi? Hapa naangalia sana, sitaki kusumbua watu.
Endelea kwanza sasa ni
51. Basi acha tutumie hizi dakika angalau 9. Tutamaliza saa 7 tu. Ili. Haleluya. Haleluya. Haya maisha ya makuhani. Haya maisha ya makuhani mpaka leo kanisani bado tunaishi kwa baadhi ya watumishi. Haleluya. Haleluya. Kivipi tunaishi kivipi? Mara nyingi tunapomwona mtu katenda dhambi, tunamuona kinyaa, anaonekana nini? Si ameangukia mikononi mwa wanyang'anyi? Amepigwa, damu imevuja na ameacha karibu kufa. Mnyang'anyi ni shetani ambayo ukiingia mikononi mwake lazima akujeruhi. Huwezi ukaenda mikononi mwa shetani ukarudi huko nini? Uko salama. Lazima akuumize. Na ukiumia kwa shetani, wewe ukiumia kwa shetani, inahitajika upate mtu wa kufanya nini? Wa kukusaidia ili ufanye nini? Utoke pale. Sasa hapa ndipo pana shida ya makuhani. Haleluya. Makuhani mlioko hapa, hapa ndio kwenye shida. Soma Wagalatia 6 mstari wa kwanza.
Soma Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Nasema hivi, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Basi yani yule mtu wa kwenu akiingia kwenye matatizo yoyote ya kiroho, sisi ambao ni wa kiroho twende tumshawishi yule mtu kurudi tena, si kwa lugha ya nini? Ya ukali, lugha ya nini? Ya upole. Haleluya. Siku moja mtu mmoja alikuwa ameoa mtoto wa mchungaji. Akaoa mtoto wa mchungaji ndo mke wake. Usiku wa siku ya sita kuamkia siku ya Jumapili wakaanza kugombana. Na unajua kule kuoana kwa kwetu walikuwa majirani majirani. Akatoka kwao akatoka kwa mume wake akaenda kwao. Wote ni Wakristo, asubuhi wote wakaenda kanisani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji akasimama anahubiri, zamu ya mchungaji anahubiri. Wakristo gani wa kupigana pigana na wanawake? Wakristo yeye, haleluya, haleluya. Ye. Hivi anahubiri, amekuja kusema watu.
Amekuja kusema watu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaanza baada ya kutumia lugha za upole zilikuwa yule mme wa mtoto wake akatoka zake nje, mkoa akatoka nje. Akasema ushishi kalena we mwana na yeye kanisa yake. Huyu ameongeza Wakristo, amepunguza Wakristo.
Amepunguza.
Na unaweza ukasikia mtu anasema ukichoka unajiondokea mkanisa, unaambia watu wakichoka waondoke. Hapana, mkanisa abasemaki vipi? Kanisa ni sehemu ya kuwabembeleza watu, kwa sababu kanisa limekusanya watu walio na feeling tofauti. Wengine wanakuja wameshagombana na waume zao, wengine wamegombana na wake, wengine watoto wamewatia stress. Unaona, ni sehemu ya kufika apate maneno ya kufanya nini? Ya kumfariji. Lakini kanisani tukianza maneno ya lugha. Haleluya. Haleluya. Kanisani tukitumia lugha ambazo ni kali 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 kali, huwafanya watu kuwa kurejea kwa upole. Watu wanafanya nini? Unawafanya watu kukimbia. Na hii ndio kazi ambayo makuhani walitakiwa. Yule mtu alikuwa hajafa, alikuwa anastahili amchukue, amuandae, aende naye kama alivyofanya nani? Msamaria. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kazi angefanya kuhani. Kuhani akasema mimi na wewe kwanza ni mzigo, nianze hapa kwanza nguo nitakayompa iko wapi? Na yule Msamaria sijui naye alikuwa na nguo gani mpaka amvishe nguo nyingine. Na kama kanisa lingechukua mfano wa Kristo, kwa sababu sisi kielelezo cha maisha yetu ni nani? Ni Kristo. Na kama kanisa tungechukua picha ya Kristo ya utendaji kazi, ni vigumu wao watu wapagani kuwa na watu wengi kuliko sisi. Haleluya. Haleluya. Amen. Hivi wapagani wanawezaje kuwa na watu wengi kuliko sisi? Ni kwa sababu makuhani na Walawi hawasimami kwenye zamu zao kama wapasavyo wao kufanya nini? Kufanya kazi ya Mungu. Wanawaacha watu walio na majeraha ambao yanaweza yakatibiwa yakafanya nini? Yakapona. Lakini ukimwacha hapa huyu mtu atakufa kwa sababu hana mtu wa kufanya nini? Wa kumsaidia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafundisha kuhani asikubali kupita kando ya njia. Kama mtu amesimama kufanya huduma, sio chanzo cha kumfanya kuwa adui, ni chanzo cha kumsaidia atoke kule aliko akusogelee. Au bino na bino tumuya sawa hano tunalotangolo la tunaita lile. Haleluya.
Amen.
Unampa maneno ya kufanya nini? Ya kumvutia. Unapotengeneza maneno ya kumvutia hili kanisa hivi, niwaambie kitu kimoja, kama tunaweza tukafanya propaganda huko nje kwa wapagani, kila mtu alete mtu huyu mmoja siku ya Jumapili. Wewe leta mtu siku ya Jumapili, awe Mkristo asiwe Mkristo, kwa sababu kuna Wakristo huku wanabaki majumbani wengi. Kama tunaweza tukasema hivyo, Wakristo walioko huku kila mtu alete mtu mmoja, afanye ajuavyo, alete mtu mmoja afike hapa kanisani siku ya Jumapili. Utake usitake, hili kanisa linaweza likajaa mpaka mwisho, si ndio jamani?
Ndio.
Batu tababu liliuma to umato ankanisa. Hivi hata yule kuhani aliyekuwa anamwacha wale wengine ambao wangekuja kutoa sadaka, na yeye alikuwa miongoni mwa watu wa kutoa sadaka. Kwa hiyo wajibu wetu kama makuhani wa Mungu, kwa sababu ninafundisha hapa nasema wote ni makuhani wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Ni kwamba tuna haki sisi ya kutokupita pembeni kwa watu wale ambao tunajua wana majeraha. Tusiwaache wameanguka, twende tuwasaidie wasimame, wainuke, tuwaweke kwenye punda, twende nao tunakokwenda. Sisi kama nani?
Makuhani. Haleluya. Lakini lugha zetu sisi na mimi nimo, na mimi wakati mwingine huwaga nazitumia. Wakristo gani hawa? Hao? Kristo gani? Ubiole sawa sana yeta bange. Ubiole sawa sana. Bano hivi moni wa Kristo benye sio lugha nzuri. Lazima lugha za kuhani ziwe lugha za kutengeneza. Haleluya. Haleluya. Sisi makuhani wa Kristo. Watu wanadhani tunasema wachungaji, hatuseme wachungaji. Hata wengine sio wachungaji, lugha zao ni hizo hizo. Sio wachungaji, lakini lugha zao ni hizo hizo. Mwenzake akianguka, yeye ndo wa kwenda anamsema mitaani, hajamfikia hata siku moja wala kumuuliza. Yeye kazi yake kwenda anamtukana huko mitaani. Ndo kwake. Kwa nini bwana? Kuliko kumuoji, kuliko kumsaidia asimame, twende safari, twende safarini. Yeye kazi yake kwenda anafanya nini? Kwenda anamteka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bado tunasababisha watu ambao hawawezi wakafa wanakufa kwa sababu ya tabia zetu. Kuliko kumsaidia, kuliko kumuinua. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kumsema, ni kumsengenya, ni kwenda unamsema vibaya, na mengine isiyokuwa ya kweli unaenda unayapeleka huko naongeza. Asilimia abakristo bale munyikana maloki no anaunga ntwalo nyikwa boloki. Abe no ushahidi, tabe no ushahidi uko kensa walo chwanya nyata. Ebe ni mko bana kewe ngene. Iyangana kiwinda mangabo. Mkristo yo etensa wabi. Yaani utakuta kanisa linanuka linanuka, linafika sehemu ya kunuka. Kinachosababisha kunuka ni kwamba tunapenda sana kupita kwenye njia ambayo sio nini? Sio sahihi.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Basi kila mtu na hesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake, kwa sababu Yesu kwenye ile amri anawaambia hivi, umejibu vema, kwa sababu alijibu kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sijui hapa mnanielewa. Mpende jirani yako kama nani?
Nafsi yako.
Hivi kuna mtu anaweza akataka yeye aumie? Sasa kama mwenzako ameumia, hujaumia wewe? Haleluya. Kama Mkristo mwenzako ameumia, ujue umeumia wewe. Hiyo ndio kanuni. Ukisikia Mkristo mwenzako anasemwa vibaya, anayesemwa si yule, ni wewe. Lakini wewe kuliko kumtengeneza yule mwenzako akae vizuri, wewe ndio wa kwanza kumwacha aharibikiwe. Unamwacha njiani mpaka aje aokotwe mpaka na Wasamaria. Haleluya. Amen. Mlawi vivyo hivyo, naye njia ile ile. Mlawi hakupita kwingine, alipita njia ile ile. Ina maana alimuona vile vile. Haleluya. Haleluya. Mchungaji wako alipita pale, mwinjilisti alishapita pale, na wewe tena unakuwa unapita pale pale. Hauhurumii hata ndugu yako. Hivi tukiambizana tu ukweli, wanavyosaidiana hawa walioko huku wapagani kwa siku hizi tunazozishuhudia kwa macho yetu, Na wanavyosaidia Wakristo vina tofauti sana. Muda umeisha. Haleluya. Ni tofauti sana. Mnajua niseme hivi, Wakristo wetu wengi wana matatizo na ndivyo tulivyolelewa, tuseme hivi. Yesu alipokuwa anatembea alimchukua Mathayo siku moja, nifuate. Akaenda mpaka kwa Mathayo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru, wakaingia na watoza ushuru na wengine na wanafunzi wake. Mafarisayo wakaja wakamwambia, mbona mwalimu wenu anakula na watoza ushuru na anakunywa pamoja na wao? Yesu akaja akawaambia kwamba wenye afya hawahitaji tabibu. Haleluya. Haleluya. Ina maana mtu aliye mzima hawezi akahitaji nani? Mganga. Wale wagonjwa ndio wanahitaji nani? Na Yesu hajaja kwa sababu watu walikuwa wazima, alikuja kwa sababu watu walikuwa nini? Wagonjwa. Mnaelewa hapa? Hiyo ndio ilikuwa ni sio Yesu hakuja kwa sababu ya wenye haki, alikuja kwa sababu ya wasio haki. Akafika kwa Mafarisayo akaanza kula pamoja na nani? Na Mafarisayo. Na hii ndio ilileta shida. Na hata watumishi wengine hapa hapa hivi tulivyo sisi hapa. Wengine wanaweza wakashindwa hata kwenda kwa ndugu zao kwa sababu eti ni kanchape. Nasema kweli lakini?
Ndio.
Baba kanchape nyoki, baba kanchape mwiwa kanchape. Sio ndugu yako, ni ndugu yako. Mtu ana sehemu mbili za kuishi. Mtu ana kwao kwa mwili na kwao kwa nini? Na ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nani? Mimi ndugu yangu hata nikancha hapa nitaenda nitapiga naye story, nitakula ugali, nitatoka. Vyake vya kukancha hapa sitoshiriki kwa sababu mimi sio nani. Lakini vile vya kimwili nitafanya naye kwa sababu ni ndugu yangu. Yesu alienda harusi Kana, alikuwa na nani? Na wanafunzi wake. Alialikwa, hakualikwa kama mwalimu rabi. Yesu alialikwa kama nani?
Kama ndugu.
Kwa nini alienda akaenda kutengeneza pombe?
Ili familia inywe.
Na ndio maana tukitaka kuoana nangi kama sangoma muoga mnaweka nini?
Ng'ombe.
Wewe unipe nikunywe ni vitu vya familia. Haleluya. Kama ina no, sisi ositenda vinywa vya wane mwana.
Amen.
Mfano, mtoto wangu amechukua mtoto wa pili. Kwa sababu sisi dini yetu inakataa mtoto wa pili. Sisi yote ndio vinywa vya wane mwana.
Uya.
Na hivi kuna wachungaji wanakataga mwana wa abele shina, macho abele shina yote ndalo, mimi nitaenda. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema asiyependa watu wa nyumbani kwake huyu ni mbaya kuliko asiyefanya nini?
Asiamini
Yule mtoto atakayezaliwa hata kuita babu.
atakuita.
Hivi kwa sababu umezaa mtoto mlevi si mtoto wako? Hivi vitu vile. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli tunataka tulisaidie kanisa. Kanisa tunalisaidia nini? Tunalisaidia kwamba kuna vitu vya mwili, kuna vitu vya nini? Pale tunapohitajika kama watu wa familia kufanya vitu vya rohoni, tufanye vitu vya rohoni. Na pale tunapohitajika kama familia kufanya vitu vya mwilini, tufanye vitu vya nini? Vya mwilini. Haleluya.
Amen.
Mke wangu alikuwa anataka kuja kwenye semina. 12 nikapigiwa simu. 12 ilikuwa na dakika moja. Ilikuwa 11 na dakika 50 kama na ngapi. Akasema hivi, wane machao au hospitali acho na lwaenda mbwele mao asa ngwa hospitali. Mtoto wa mdogo wangu. Wake macha so yobo. Masa ngo hospitali bino watu wanake. Akaamka pale pale akafanya nini? Bino mbakana asangwa na semina. Shishe, wewe unafikiri tuambizane ukweli? Hata kama nilikuwa mwalimu wa semina, kama tungepata msiba Kwa mfano kuna msiba, ningeacha kwenda kwenye msiba, tumepata msiba kwa sababu nina semina. Mimi ningeenda kwanza kwenye msiba. Kama angekuwepo mwalimu mwingine ningemwambia chukua umalizie. Haleluya. Hiyo ndio kanuni. Ikifika vitu vya mwilini tufanye vitu vya mwilini, ikifika vitu vya kiroho tufanye vitu vya kiroho. Hawa watu hawa tunao wazarau wapagani hao. Bamolesha watu nyama nonsense chini ya ndukutana. Na wale ambao ni walevi wanakunywa mpaka kreti zingine wanasaza nazo. Lakini sisi kwenye mikutano yetu ileka uchungu. Hii kitu mnaielewaje hii? Haleluya. Tunaacha watu tunapita pembeni. Huko ni kupita pembeni na kwenyewe. Kwa sababu hajali maisha ya watu wengine. Anamalizana yeye na anaowajua. Kanisa pembeni. Huko nako ni kupita pembeni. Sisi tunashuhudia vitu vingi vinavyofanywa. Juzi juzi watu watano wamepelekewa kilo 4 za nyama. Watu watano chao kilo 5. Mule hawa kilo 5 chicho cha nyama moja. Beto mi anamwana ngolo mwana mama. Mimi nakaaga sana karibu ya vijana. Haleluya. Haleluya. Na hizi tabia za makuhani mpaka amwache huyu mtu. Mpaka amwache huyu mtu huyu. Ni kwa sababu ya tabia za mapokeo. Ndio maana akamwacha huyu mtu. Watu wale tena chuma mtu yani watana lola bengine aliyetani. Lungu aliyetana watana lola bengine. Kwa sababu ya jinsi alivyopokea. Tumba shina uma bibi. Wabo emona ile tumba. Hajafa huyu. Uhai bado umo ndani yake kama alivyosema Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Msipige panda. Huyu Eutiko hajafa. Sasa tunapita pembeni, tunawaacha watu ambao bado wako hai. Makuhani na Walawi, angalieni. Haleluya. Makuhani na Walawi, angalieni, msiwaache watu. Na ndio maana wapagani wanachukua watu wengi huko. Hawachukui kwa sababu wao wanawachukua kwa sababu wao wanatengeneza mazingira ya kuwachukua. Sisi tunashindwa kutengeneza mazingira ya kuwachukua watu kule kuwaleta hapa. Haleluya. Kama ni misaada ya sasa hivi ya kuwapa wajane na mayatima na wasiojiweza inafanywa vijijini kuliko makanisani. Bechumo tonsa geta mumwe tana mwechi tamwapo keshiwa watu vitu. Na kanisa chaya watu makana tabato pokesha mamu ba. Munamaliza na mechena chitamo mwana watu wamopokeshiwa vitu. Watu wanapita njiani tu. Haleluya. Nabola ya wachungaji wale na bange wale na bange wale. Ale nchake projet tu. Ndio kanisa kumba meso kabisa. Hiki ndio audio yake ile ya kanisa hiki. Mzee kikurunga ya. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tuwaambie kwamba tuna jukumu kama makuhani kuganga wale waliojeruhiwa, na tunao wengi na wanahitaji uponyaji. Lakini watu hawataki tu injili ya okoka okoka. Wengine wameokoka wako kule, wanataka sasa injili ya nini? Ya vitendo. Haleluya. Unafikiri yule mtu aliyempeleka aliishia wapi? Alimpeleka kwenye nyumba ya wageni, hakulala vizuri. Si matendo haya ya mwili. Akamwangalia, akasema nini? Nitakulipia na deni na kila chochote watakacho chakula hakumpatia. Na Yesu anasema nilikuwa na njaa. Ni wakina nani watakaosema kwamba nilikuwa na njaa? Si hawa hao tulionao. Haleluya. Mimi ninalala ninashiba, mwenzangu hapa analala na nini? Na njaa. Hivyo kile shito bobo. Nao umepita pembeni, wewe ni kuhani. Umepita pembeni, pita kwenye njia. Haleluya. Yesu anawaambia kwamba hapana mtu wa kupeleka ni koti nini nini, mwende hivyo hivyo tu. Mwende hivyo hivyo, kila kitu mtakikuta kule. Na yule aliye na mbili ampe mmoja, huyu kimoja, wewe utabaki na moja. Hivi ndivyo tunavyofanya. Ukisema habari za mchango tu, abo wange wochochoshana na abo kanisa. Hii michango no se na sisi. Sisi hatujatoa alivyotoa mitume. Haleluya. Wewe unakubali tumetoa kuliko mitume? Mtu anaenda kuuza parcela anakuja kuiweka yote hapa. Ndi alotomana ni au.
Kino palonga teti bulala niyo mbuchikata abire bwana nacho yakawa na meshina njaa. Lakini kwa sababu alikuwa ameshaweka nadhiri, Mungu akamwambia unanidanganya, unamdanganya Roho Mtakatifu. Anania, mbona umeleta hii? Ndio yote, wewe unamdanganya Roho Mtakatifu. Akaanguka pale pale. Bibi yake naye kuya kashitango kalu alina chile choro shikato alonga ngeta chino matu. Naye chini. Sijui zile franka waliacha wanaziweka wapi na kama zilionekana siyo. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tusiwe makuhani watu wa kupita wapi? Njiani. Lawi, Mlawi, usikubali kupita nini? Njiani. Bado kipengele hichi tunakuja kuendelea nacho baada ya mapumziko, na Mungu awabariki. Amina.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.